Kwa majina naitwa Sadallah Said, ni afisa udahili msaidizi Chuo Kikuu cha Waislamu cha Morogoro MUM. Kwa mwaka huu 2021 2022 tunazo programs takriban 23 katika ngazi mbalimbali ambazo tunazitoa katika Chuo Kikuu cha Waislamu cha Morogoro, na kwa sasa dirisha la maombi liko wazi. Tunawakaribisha watu mbalimbali na wadau wengine mbalimbali waweze kukimbilia fursa hizi na waweze kuomba katika chuo chetu cha Waislamu cha Morogoro.
Naam, kwa majina naitwa Leonard Fredi Mavunde, ni mwanafunzi wa Muslim University of Morogoro. Nasoma shahada ya mawasiliano kwa umma, yani mass communication. Unaweza ukashangaa ni kwa nini naitwa Leonard Fredi Mavunde na wakati nasoma katika Chuo Kikuu cha Waislamu Morogoro. Usipate shida. Chuo hiki kinachukua wanafunzi si Waislamu tu, lakini hata Wakristo wanaruhusiwa kujiunga na Chuo Kikuu cha Waislamu cha Morogoro. Hivyo basi, wito wangu kwa wazazi, walezi, msiwe na shaka kuwaleta wanafunzi kwa ajili ya utofauti wa dini ya Kiislamu ama Kikristo. Ruksa kwa Wakristo na Waislamu pia kuja katika chuo hiki cha Waislamu cha Morogoro. Hakuna sheria ambayo inanizuia mimi kuwepo katika mazingira haya kisa ni Mkristo. La hasha, naweza kusali kutokana na imani yangu, silazimishwi ama sishurutishwi kuenda msikitini kwa sababu nasoma Chuo Kikuu cha Waislamu Morogoro. La hasha.
Katika ngazi ya masters tunayo program moja, yani Masters of Arts with Education, na katika ngazi ya degree ama shahada ya kwanza tunazo programs sita, yani Bachelor of Science with Education, Bachelor of Arts with Education, Bachelor of Arts in Mass Communication, Bachelor of Islamic Studies with Education, Bachelor of Law with Sheria na Bachelor of Business Studies. Hizi ni katika ngazi ya degree ambazo tunatoa katika chuo chetu hiki cha Waislamu cha Morogoro.
Jina naitwa Tatu M Paulo, nasoma katika Chuo Kikuu cha Waislamu Morogoro, mwaka wa tatu baedi katika masomo ya Kiswahili na Kiingereza. Mbali na masomo hayo, pia nasoma somo la lugha ya alama kama somo la kuchagua. Kwa mfano, naweza kusema jina la kameramani kwa kutumia lugha ya alama. Kameramani anaitwa Hamadi Suleiman. Mfano wa jina lake naweza kusaini kama ifuatavyo.
Naitwa Suema Yasini Isa, ni mwanafunzi katika Chuo Kikuu cha Uislamu cha Morogoro, baedi katika masomo ya jiografia na Kiswahili. Jina la mpiga picha ni Hamadi Suleiman, ambapo katika lugha ya alama kuna saini kama hivi. Hii ikimaanisha H A M A D I S U L E I M A N I. Chuo chetu kinatoa kozi mbalimbali ikiwemo mass communication, lakini pia yapo masomo ya kuchagua kama vile lugha ya alama.
Mi kwa majina naitwa Madam Jasmine Suleiman, ndio matron hapa chuoni. Na jukumu langu kubwa kama matron ni kuwapokea wanafunzi na kuwapatia malazi, yaani hifadhi kwa jinsia zote, wanafunzi wa kike na wanafunzi wa kiume.
Chuo chetu kina hosteli za ndani ambao ni mabweni manne ambao ni Samora, Mandela, Nyerere na Junior Quarter. Lakini pia tunakuwa tunatoa kipaumbele kwa wanafunzi wa kike, sio kwamba wa kiume tunawaacha, lakini tunawapendelea sana wa kike kwa sababu kutokana na mazingira yao kwamba wakikaa huko mtaani wanapitia kadhia mbalimbali kama vile wanaibiwa, wanakabwa. Kwa hiyo tunawapendelea sana wanafunzi wa kike, lakini baadaye pia tunawapa wanafunzi wa kiume kwa wale wa mwaka wa kwanza certificate, diploma na degree kwa mwaka wa kwanza. Lakini pia tuna hosteli ambazo ziko nje ya chuo. Kama za ndani zikitokea zimejaa, kuna hosteli ambazo ziko nje ya chuo ambazo pia zinakuwa katika misingi ya chuo hichi ambayo sio mbali na chuo, pia tunawapeleka huko wanafunzi.
Mwanzo sikuchagua chuo cha Waislamu cha Morogoro kwa sababu sikupenda tu, nikachagua vyuo vingine, lakini baadaye nikapata fursa ya kujiunga na Chuo Kikuu cha Waislamu cha Morogoro, na nilipokuja kwenye chuo cha Waislamu cha Morogoro, nikawa excited sana na kitu ambacho nimekikuta, kwa sababu vitu ambavyo nilivifikiria imekuwa ni tofauti kabisa, na nikatamani labda ningekuja mapema zaidi au kwa namna nyingine nisimalize kabisa. Kwa hiyo nawashauri na watu wengine ambao mna wish kusoma chuo kikuu, mnakaribishwa sana katika Chuo Kikuu cha Waislamu cha Morogoro na nadhani mtafurahia.
Naam, jina langu ni Husna Isa Musa Mdetele, ni mwanafunzi wa mwaka wa pili katika chuo cha Waislamu Morogoro MUM. Ninachukua mass communication ambao ni mawasiliano kwa umma. Faida za kusoma mawasiliano kwa umma ni nyingi. Kwanza unapata kujua mengi ukiwa ni mtu wa kwanza, yani tunasema first hand information, kwamba unakuwa ni mtu wa kwanza kupata taarifa nyingi. Lakini pia unakuwa una uwezo wa kuweza kuwasiliana kwa sababu ni mawasiliano kwa umma, inamaanisha ni wewe na kuweza kujua jinsi ya kuwasiliana na watu wengine. Kwa hiyo mawasiliano kwa umma ni fani ambayo ni nzuri sana. Lakini tuje katika kujifunza au kusoma mawasiliano kwa umma katika chuo cha Waislamu Morogoro. Faida za kusoma mawasiliano kwa umma katika chuo cha Waislamu Morogoro ni nyingi, lakini chache miongoni mwa hizo ni pamoja na kuweza kusoma ukiwa una vifaa vyote vya muhimu, vyote nikimaanisha vyote. Utakuwa unachukua ni mtu wa kuwasiliana kwa umma kwa kupitia magazeti au kwa kupitia vyombo vya habari, I mean electronic media kama vile radio au television. Hapa ndo penyewe kwa sababu tuna vifaa vyote ambavyo vinastahili katika kujifunzia mafunzo haya. Lakini pia mazingira ni rafiki, tunayo radio MUM ambayo pia wanafunzi huwa wanaitumia kwa ajili ya kujifunzia kufanya practicals. So ni sehemu salama ya yoyote yule kuwepo hapa kwa ajili ya kujifunza kozi mbalimbali, lakini haswa ikiwa mawasiliano kwa umma, mass communication.
Kwa majina naitwa Mukhtari Ngoma, ni mwanafunzi wa Mass Communication katika Chuo Kikuu cha Waislamu cha Morogoro, ni mwaka wa pili. Faida ya kusoma ndani ya Chuo Kikuu cha Waislamu cha Morogoro ziko nyingi sana. Kuna faida za kiimani, lakini hata faida pia za kielimu. Tukianza na faida za kiimani, labda ndio hivyo, mtu akija katika Chuo Kikuu cha Waislamu cha Morogoro bado uhusiano wake na Mwenyezi Mungu unaendelewa kuzingatia kutokana na program mbalimbali ambazo zinatolea kiimani. Ukiangalia kuna Nuru kwa Vijana, ukiangalia hizi ni program za kiakili, lakini hata pia za kimaadili ambayo mtoto kama anatoka kwake au kijana anakuja hapa bado inaendelewa kuzingatiwa kinamna moja ama nyingine. Sasa ukija katika masuala ya elimu, moja kwa moja ni sehemu sahihi kwa mtu kupata elimu, kwa sababu kuna mazingira safi na tulivu ambayo hayana ushawishi wa moja kwa moja kwa mwanafunzi kwenda kumsababishia labda kutoka nje ya mstari wake. Ukiangalia hii ni kwa sababu ya hata uvaaji pia haushawishi kwa wale ambao tunasema kwa wale vilema ambao hawajaoa kinamna moja ama nyingine. Kwa hiyo hii inamsababishia mtu kusoma vizuri. Ukiangalia stara kwa wanawake iko vizuri. Kwa hiyo hii kwa sisi vijana kidogo inatupa ile morali ya kusoma vizuri na wala hakuna ushawishi wa aina yoyote ambayo inakuja. Tofauti na sehemu zinginezo, kidogo lazima uwe na imani ile ya juu sana, kitu ambacho kidogo ni inahitaji nguvu ya kutosha kufanya hivyo. Kuna umuhimu mkubwa sana wa watu kuja kusoma ndani ya Chuo Kikuu cha Waislamu cha Morogoro, ikiwemo hii kozi yetu ya mawasiliano kwa umma kwa ngazi zote kuanzia cheti mpaka shahada, lakini hata kozi zingine za ualimu, sheria, lakini hata watu wa biashara. Na faida zinalingana zile zile kama zilizosema mwanzo kwamba ni sehemu pekee ambapo mtu anakipata kitu kuna uhusiano ule mzuri wa sisi pamoja na walezi wetu na vitu vinginevyo. Kwa hiyo kiukweli usumbufu kinamna moja ama nyingine hakutokuwepo, lakini labda kuna kitu labda naweza nikakisema pia, sijawahi kusikia skendo zozote zikimhusisha mwalimu yoyote na mwanafunzi mwingine labda kwa ubaya, kwa sababu unajua kuna vyuo vingine unasikia kabisa kuna mwalimu sio kaachisha kufundisha kwa sababu kamfanyia vibaya mwanafunzi, lakini ndani ya Muslim University hakuna kitu. Hii ni habari njema kwa wazazi ambao wana watoto kuamini kwamba Muslim University of Morogoro, Chuo Kikuu cha Waislamu cha Morogoro ni sehemu sahihi na salama kwa kumpeleka mtoto wake kwa ajili ya kujifundisha na kupata ujuzi kwa hicho ambacho amelenga kumpatia mwanawe.
Kwa majina anaitwa Hamisi Juma Hamisi, ni rais wa serikali ya wanafunzi Chuo Kikuu cha Waislamu Morogoro. Na katika kipindi hiki cha wanafunzi kuingia vyuoni, sisi kama serikali ya wanafunzi huwa tunajiandaa vizuri kuhakikisha tunapokea wanafunzi, hasa wanafunzi wageni kutoka mikoa mbalimbali, na huwa tunajipanga kuanzia maeneo ya stendi na tunahakikisha wanafunzi wanafika salama. Lakini pia huwa tunatoa maelekezo katika njia za mitandao kuelekeza namna gani unaweza kufika Chuo Kikuu cha Waislamu cha Morogoro. Sambamba na hilo, ndani ya chuo chetu kuna huduma zote ambazo mwanafunzi anatakiwa kuzipata atakapofika chuoni. Huduma za hostel zipo, huduma za stationery zipo na kadhalika ambayo yanayohitajika. Kwa hiyo kwa nafasi hiyo niweze kuwakaribisha wanafunzi, karibuni sana Chuo Kikuu cha Waislamu Morogoro muweze kupata elimu na maadili bora.
Kwa majina naitwa Hassan Suleiman, ni mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Uislamu Morogoro, nachukua shahada ya mawasiliano kwa umma, lakini pia vile vile ni naibu waziri wa michezo kupitia serikali ya wanafunzi MUMSO hapa Chuo Kikuu cha Uislamu Morogoro. Tunajua kabisa huu ni mwaka wa masomo, mwaka 2021 2022 kwa ajili ya kuwapata wanafunzi ambao wanataka kujiunga na Chuo Kikuu cha Uislamu cha Morogoro. Napenda kuambia karibuni sana Chuo Kikuu cha Uislamu Morogoro kwa sababu kuna mambo mazuri sana mtayapata Chuo Kikuu cha Uislamu Morogoro, haswa katika upande wa michezo, kwa sababu ndipo ambapo nipo kwa wakati huu. Chuo hichi alhamdulillah ni katika mkoa wa Morogoro, vyuo vyote vya mkoa wa Morogoro ndio chuo pekee chenye viwanja vizuri na bora kabisa vya michezo kwa vyuo vikuu vya mkoa wa Morogoro. Hivyo basi kwa namna moja ama nyingine chuo chenyewe kinasapoti michezo kwa asilimia kubwa. Njoo Muslim University of Morogoro uone jinsi gani michezo inavyofanyika kwa upande wote na kwa jinsia zote. Michezo yote, tuna mpira wa miguu, tuna mpira wa basketball, tuna mpira wa pete ambao ndo netball, tuna michezo ya karate, tuna riadha na vitu vingi vingi sana vinapatikana katika Chuo Kikuu cha Uislamu cha Morogoro. Hivyo basi ninawasihi na kuwasisitiza wale wote ambao mmeshahitimu kidato cha sita na wale mlomaliza level ya diploma, niwakaribishi Chuo Kikuu cha Uislamu Morogoro, kwani mtapata masuala mazuri sana ya kimichezo, mtajifunza mengi sana katika masuala ya kimichezo. Karibuni sana Muslim University of Morogoro muweze kuona mambo mazuri kabisa.
Vigezo tunavyochukua, tunachukua kwa waliotoka kidato cha sita, tunachukua angalau passes mbili, zile principal passes mbili zinazotengeneza alama 4. Yaani mtu anaweza kawa amepata masomo mawili alama D ama C na E, zozote zitakazotengeneza alama 4 zile ndio tunaruhusu katika kuingia. Lakini pia katika wale waliosoma diploma inayohusiana na programu anayoomba. Kwa hiyo diploma tunataka mtu awe amepata angalau GPA ya 3.0. Kwa hiyo watu hao watakao kumpata hivyo na mwenye AVN number, manake anaruhusiwa kuomba katika chuo hiki cha Waislamu cha Morogoro. Programs za diploma tulizonazo ni diploma in Science and Laboratory Technology, diploma in Medical and Laboratory Sciences, tunao diploma in Journalism, tunao diploma in Accountancy, diploma in Business Administration, diploma in Islamic Banking and Finance, Tunao diploma in law with Sheria, tunao diploma in medical and laboratory science upgrading. Lakini pia mwisho katika hizi ngazi za diploma tunayo diploma in procurement and logistics management. Hizi ni ngazi za diploma. Ufaulu wa mtu kujiunga na ngazi hizi, tunataka mtu aliyemaliza kidato cha sita, aliyepata principal pass moja pamoja na subsidiary moja. Kwa hiyo mtu huyu ataweza kujiunga, au mtu mwingine aliyesoma certificate ya program fulani ambayo anaendelea kujiunga na diploma hiyo. Kwa kozi tulizonazo katika ngazi za cheti ni Certificate in Science and Laboratory Technology, na Certificate in Law with Sheria, Certificate in Journalism, Certificate in Procurement and Logistics Management, now Certificate in Islamic Banking and Finance. Kwa hiyo hizi tunataka ufaulu wa angalau passes 4, yani kima cha chini kuanzia D4 na kuendelea, mtu huyu ataweza kujiunga na hizi ngazi za certificate ama cheti.